Za huko mjini baba.
Ah, mama, ninaweza nikasema ni nzuri au mbaya, maana mambo yote yalienda vibaya vibaya kabisa.
Nakuona mwanangu umechoka kweli ya kiasi.
Na nikaamua nirudi nje kwa mamangu tu nitulie, kama kulima au niendelee na ufugaji wangu sawa tu.
Yaani mwanangu bora hata ungebaki huko huko mjini. Yaani kijiji hichi cha Kiguza kina uchawi moto.
Na ndio maana kuna dada akanielekeza hapa, lakini aliniambia kwamba taarifa kwamba hiki kijiji nimepewa taarifa.
Yaani kina uchawi kijiji hichi cha Kiguza, watu kila siku wanakufa, wengine wanakutwa polini, wengine wanakutwa visimani. Yaani hapa nilipo natamani hata usingekuja mjini. Laiti ningekuwa na mawasiliano na wewe ningekwambia kabisa usije huku kabisa kijijini.
Lakini mamangu, mimi nikutoe hofu kwa sababu mimi namwamini Mungu, nampenda Mungu, Mungu atatusaidia.
Mwanangu, mwanangu. Mungu huyo yupo, lakini na watu bado wanaendelea kufa kijijini mwanangu. Nitakupoteza mwanangu, mtoto wenyewe ndo nimezaa mmoja tu, wewe kama roho. Ukifa mwanangu mimi atanisaidia nani?
Basi sawa.
Bora urudi tu mjini mwanangu. Yaani hata leo hii inabidi uende kwa mjomba wako, inabidi ukalale usiku kwa usiku, alfajiri utoroke urudi mjini. Yaani hapa kijijini hapafai, nitakupoteza mwanangu.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Mimi mwenyewe light ningekuwa na uwezo ningekuwa hata na ndugu mjini, natamani hata niondoke, lakini sina pa kwenda mwanangu. Nimebaki kukaa tu hapa naomba Mungu hivyo hivyo, lakini hapafai. Yaani mgeni akiingia tu katika kijiji hichi basi anafariki, anakufa. Vijana kibao wamekufa. Watu wengine wanakufa huko visimani, wengine wanakutwa mapolini huko wamekufa. Kila baada ya siku hapa watu wanakufa, tunazika kila baada ya siku. Bora urudi mjini mwanangu, nitakupoteza. Mtoto wenyewe ndio wetu mmoja kama roho. Ukifa mwanangu mimi nitaishi vipi?
Ah, sawa.
Bora hata maisha ya mjini japo magumu, lakini yana afadhali kuliko huku utapoteza uhai mwanangu. Hapa ulale kisirisiri, nikupeleke kwa mjomba wako ukalale, akikuona tuna lazima atakuwa na taarifa. Mkubwa wa kijiji hichi lazima atakuwa na taarifa kama wewe ushafika.
Kuna mkubwa tena kijiji?
Kuna mkubwa wa kijiji hichi, yaani ndio gwiji. Yaani ujio wako toka ulikotoka na hisi kisha kuona. Sijui leo kama hapa watalalika salama, kama tutalala salama sijui. Yaani akiingia mgeni lazima yeye awe na taarifa. Na lazima wewe hapa ukatoe taarifa kwa huyo gwiji. Ukaseme kama kuna mgeni nyumbani kwangu ameingia. Usipokwenda kusema leo hii sijui kama tutalala.